Mgeni in the building. T-shirt yake inasema no glitter, no party. Oh. So it's lit.
Yeah.
Unajua manake?
Yes.
No glitter, no party.
Yeah.
Is that your mood kila siku?
Of course.
Wewe.
Yeah.
Kila siku yani ni kuparty, yani ni mwendo wa kuparty na kuglitter mwanangu, yani everywhere, shining shining.
Yeah.
Oh yeah?
Mm.
Mtu anayekuangalia anapenda kujua wewe ni nani?
Yeah, mi ni Civil Survivors was baby. Yeah.
Ah?
Civil Survivors was baby.
Okay. Tuna taratibu. Swiss Survivor.
No, Civil Survivors was baby. Yeah.
Mtanzania kawaida akuitaje?
Tanzania Gaida.
Mie. Wakina sie. Tunakuitaje jina la kirahisi rahisi ambalo tutakumbuka?
Civil Survivor.
Sio Survivor.
Yeah.
What's up? Muziki gani unaofanya?
Mimi nafanya commercial.
Commercial nini? Commercial singeli?
No, hip hop.
Hip hop.
Yeah.
Oh yeah?
Mm.
Ishaanza kuuza au bado ndo umeanza?
Of course sasa hivi ndo naanza.
Oh yeah?
Yeah.
So, kwa nini umeamua kuchagua hip hop?
Kwa sababu ndo type ya muziki ambao na ufeel kufanya na nini na vitu kama hivyo.
Yeah. Unamsikiliza nani kwenye hip hop?
Hip hop nasikiliza wengi tu wasanii ambao wanafanya hip hop wakubwa, kama Darassa, yeah, Billnass,
Ndo akina nani? Darassa. Yeah.
yeah, Mwana FA na wengine wengi, Mr. T-Touch.
Hivi Tita tena anadondokea kwenye upande wa rap eh?
Of course.
Yeah. Yeah, tunamweka pia huko hivyo. Oh man, that's really nice. Na unatamani muziki ukufanyie nini?
Muziki inategemea kutengeneza platform na nini kusudi baadaye nije kuwa mtu fulani mkubwa katika jamii yangu ambaye naelimisha kupitia muziki.
Ujumbe ambao unaelimisha kwenye ngoma yako sasa hivi ni ujumbe gani?
Actually ngoma sasa hivi haina no, ina kama ujumbe lakini sio kwamba ujumbe fulani, no.
Haina ujumbe wowote.
Ni just ngoma ambayo inaelezea tu watu wanaopari kama tulivyosema hapa, no great no party kama kawaida.
Kwani goma la kupati?
Yeah man.
Goma la kupati huwezi kumfundisha mtu yeyote hapo. Nikamwambia tu put your hands up, ni put your hands up. Nimesema piga kelele, piga kelele. It's like one way or like that. Wewe ni mtu wa aina gani? Mtu akikwambia nielezee ni mtu wa aina gani? Personality yako ikoje?
Personality just ni mtu fulani cool basi. Yeah.
Seriously, kama msanii umekuja kwenye interview kwa ajili ya kujitambulisha personality yako kwa mashabiki wa kuona kwa mara ya kwanza, unajibu cool.
Yeah. Mm.
Cause that's it.
Yes.
Wewe unahisi kitu gani kinauza? Kitu gani kipo kwenye soko la entertainment sasa hivi?
Kwenye soko la muziki ni kwamba kinachouza ni kwamba kazi nzuri, na hiyo kazi inapofanyika, je, kuna creativity humo ndani katika hiyo kazi, then mwisho wa siku ndo kazi inauza.
I feel you.
Mm.
Mchongo, jinsi ya kufanya mazoezi huku na enjoy, na enjoy, oh na enjoy, oh na enjoy. Welcome back in the building. So, ulimpataje Baraka the Prince?
Baraka the Prince nimpata kutokana na idea ambayo alitoa producer mwenyewe wa ngoma.
Ah, kwa hiyo kwa idea yako au kumfikiria.
No,
Si ndivyo?
mimi sikumfikiria, lakini producer ndo akasema kwamba kuna mtu fulani hapa akikaa kwenye ngoma nafikiri atafanya vizuri zaidi kuliko hao uliowafikiria.
Ah. Oh.
Mm.
Ilikuwaje mbona mpaka video imechukua muda mrefu sana mpaka kutoka? Maana video ilishutiwa muda.
Ndio kutoka. Kulikuwa tu mambo fulani tu binafsi personal kwamba yalikuwa yanasababisha nisitishe kwanza hii issue hii ya kufanya kutoa video na nini, kwa hiyo nilikuwa busy nafanya mambo mengine.
Ulifanikiwa kumpata Baraka kwenye video yako? Mawasiliano yaliendaje yani kati yako wewe na Baraka kuhusu video?
Kuhusu video, Baraka tuliwasiliana kwamba siku ambayo ya kushuti atakuja tukashuti na nini, lakini bahati mbaya siku ambayo hiyo ratiba ambayo mimi nilipewa na director, yeye naye alikuwa na kazi nyingine, Alikuwa anafanya kazi nyingine sehemu nyingine. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio maana kwenye video hakuweza kutokea.
Sasa ungemsubiri.
Kwa sababu ya hizi mambo zinaenda kwa ratiba na
Sasa ratiba ilitoka last minute.
Of course, lakini ndio hivyo kulingana kwanza tushapanga budget na nini, alafu yeah.
Alright, let's do this. Hebu wape mashabiki zangu ambao wanakuangalia sasa hivi sababu tano za wao kukusikiliza wewe na sio wasanii wengine.
Sababu za kunisikiliza mimi na si wasanii wengine ni kwamba mimi ni mtu ambaye nafanya kazi ambayo ina creativity ya kutosha, ambayo itamfanya mtu hata akisikiliza itamfanya mtu aenjoy kwa wakati alionao.
Unatisha mwanangu.
Yeah.
Unahisi kitu gani kinabeba ngoma zaidi kwa upande wako, kwa mkweli? Ni video ama ni audio?
Kinachobeba ngoma kwanza, lazima ngoma yenyewe iwe kali kwanza,
Lazima
ngoma yenyewe iwe kali
ukimaanisha audio.
au iwe hit song, yeah.
Yeah. Ndio video inakuja kujazia baadaye, si ndio?
Of course.
Watu wakikuambia unafanana flow zako na Darassa, wewe unaichukuliaje hiyo comment?
Comment hiyo comment siwezi nikaichukulia katika negative way, nitaichukulia positive way kwa sababu ukiangalia Darassa ni legend katika huu muziki na nini.
Sasa tutapata wapi muda wa kukusikiliza wewe kama tayari tunamsikiliza Darassa kwenye version nyingine?
Kwa hiyo
Kwani nikusikiliza hiyo kitu naweza kumsikiliza Darassa mwenyewe? Si ni play tu na ni Darassa.
naweza nikawa na flow kama Darassa, lakini the way ya kurepresent kazi yangu ikawa ina utofauti na zile za Darassa.
Guys, let's go for a short break and I'll be right here for you. Welcome back in the building. Tuzungumzie masuala ya mazoezi leo, kwamba unahisi ni njia gani ni sahihi ama ni rahisi kwa mwili wako na kwa wewe kuutumia kwa ajili ya kukaa fit. Either diet, nikimaanisha masuala ya kujinyima nyima aina fulani ya machakula. Hauwezi kula ice cream ovyo tena babu. Machipsi kuku sio na mayonnaise, hapana. Yaani ni kwamba unakula healthy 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 kwa ajili ya kujikeep mwili wako uwe fit, ama hi ha hu ha he he shi hu ha mazoezi. Do you think ipi hapa inakuwa ni rahisi kwa njia yako kwa wewe kukaa fit? Chagua moja alafu find out how. Vodacom pia nakwambia it's very easy. Menu yao ni ile ile. Nyota 149*01# alama ya reli. Fanya kuingia pale sasa hivi ili uweze kuenjoy super bundle kwa ajili yako. Ni rahisi kwa wewe mtumiaji wa kisimu ambacho ni kitochi, nikimaanisha simu zenye button ambazo hazitumii internet. Pia kuna dakika hadi 300 kwa shilingi ndogo sana. Shilingi 1000 pia inaweza kukujipatia wewe 1 GB kwa watu ambao wanatumia smartphones. So shilingi 1000 inaweza kufanya wewe ukaenjoy kwa muda mrefu sana na kwenye internet yenye kasi kuliko zingine. Lakini pia wana GB hadi 15 kwa shilingi 12,000 tu. Hii bundle huwezi kuipata popote pale. Yaani mitandao yote mingine yote tafuta menu zao, hamna kitu kama hiki. So Vodacom wanakuambia the future is exciting. Are you ready? I am super ready. So unahisi ni njia gani sahihi ama rahisi kwa wewe kukaa fit, kufanya mazoezi ama kufanya diet?
Mimi nahisi kwa ujuzi wangu ni kwamba mazoezi na diet inabidi viwe vimepangiliwa.
Sawa, lakini ukiambiwa uchague moja,
Yeah. Kuchagua moja. Sasa unaweza kuwa unafanya mazoezi lakini na diet unayokula pia haisupport.
ukimaanisha nini? Mimi mwenyewe nishakwambia hapa mimi sifanyi mazoezi, lakini mwili wangu diet ina support. Nimekuuliza wewe, usijibie watu wengine.
Yeah. Okay.
Wewe ukiambiwa uchague kati ya diet na mazoezi, mbona ni swali rahisi sana, ni swali la utani mwanangu, nilifanya kwa serious. Loosen up a little bit. Which one would you pick?
Diet.
Diet.
Yeah.
I see. King Show unachagua nini wewe? Mazoezi. King Show naomba niache kidogo kwanza.
Sidhani kama tutakuona gym baada ya wiki ya kwanza ya pili. Tukishaanza kuumiaumia tu magoti, miguu, najua tutakimbia gym. Mimi kusema kweli, yani God has blessed me. Can I get an amen? Amen. Because for thy child does not do any hoo ha hoo ha. For the child does not stop herself from hoo ha hoo ha. So, breathe in, breathe out. I eat everything and anything. As long as sina allergy nacho mimi ni weka, weka, weka. Alafu masuala ya hi ha si hizo. No, no. Labda nitakutana na mimi kwa the club, the parties, labda ile yeah, nazozifanya sana zinanifanya at least okay, mwili unakuwa fit, mwili unakuwa fit kwa sababu there's no explanation for this. This is like, oh, heavenly made. Oh, hallelujah. You guys don't mind me. Anyway, Vodacom, ingia sasa hivi uweze kuenjoy. Nyota 149*01# Hiyo ndo menu. Ingia kwenye Super Net ili uweze kuenjoy internet yenye kasi kuliko mitandao mingine yoyote. Mpaka GB 15 unajipatia kwa shilingi 12,000. What? Shilingi 1,000 tu unapata 1 GB. What? Are you kidding me? There's no any other place ya wewe kwenda. Lakini pia kama unatumia vitochi ambavyo nikimaanisha hutumii hizi simu ambazo zinahitajika internet, you gotta enjoy 300 minutes, dakika 300 kutoka Vodacom. Sijui unasubiri nini mpaka sasa hivi. Fanya kuhamia Vodacom kama bado hujahamia Vodacom, ila kama uko Vodacom tayari, endelea kuenjoy mtandao super kwa ajili ya watu super na internet super. Kwa kumalizia, Instagram unapatikana kwa jina gani?
Insta napatikana kwa jina la Steve Survivor -tz. Yeah.
Underscore.
Yeah.
All right, guys, follow me on Instagram at VanilaDama, and this is how I'm signing out. You know what I mean? Bye, guys.